E bwana, mambo vipi? Na mimi niko poa kinoma noma. Mimi naitwa Official Rhymesong aka Msanuaji TZ. Leo tuanzie na hii hapa yake Nandy alionekana akimpokea Koffi Olomide siku mbili zilizopita, na anasema kuwa watakwenda kutoa project yao mpya ambao basi walikuwa wameshaiandaa tangia siku nyingi. Nandy anasema hii ni nyimbo ambayo basi alikuwepo nayo tangia siku nyingi, na this time watakwenda kushoot video pamoja. Hii ni project ambayo anasema itakuwa ni kali sana, na anawaahidi mashabiki zake kuwa hii ngoma itakuwa ni noma sana, kwa sababu wataipika kikweli kweli. Mashabiki anaomba tu wasubiri na wakae mkao wa kula. Koffi Olomide ni msanii ambaye basi anatokea pale Congo, Papa Mopao ya huyu ni msanii wa Sibene pale Congo na anafanya vizuri. 2020 tuliona alitoa nyimbo na Diamond Platnumz wa hii ni nyimbo ambayo basi ilikwenda kutufungia mwaka 2020 vizuri sana, kwa sababu ilikuwa ni trending sana na mpaka sasa hivi ina viewers 37 milioni in YouTube channel yeah. Na pia Koffi Olomide hakuja hivi hivi, alikuja na zawadi kwa sababu anasema anamkubali sana Nandy na anapenda the way he sound, yani sauti yake inamappreciate sana na inamvutia kwa sababu sauti hiyo inamtoa nyoka pangoni. Tuliweza kumuuliza umebeba nini, akasema this is a gift from my heart. Yeah, hii ni zawadi yake special na hataki mtu yoyote kujua ni nini ambacho kipo huko kwenye boxi, lakini sisi tumeweza kujua hii ni zawadi special kwake Official Nandy the African Princess. Yeah. Pia aliweza kumkaribisha homeboy, alimkaribisha nyumbani kwake na kuweza kupata lunch pamoja, wakaweza kucelebrate kwa sababu mgeni, tunajua mgeni akija Bongo lazima akaribishwe. Sehemu yoyote tu mgeni akija lazima akaribishwe. Kama ni pilau lazima ipikwe, kama ni nini, kama ni soda lazima akaribishwe. Huwezi kumwacha tu mgeni aondoke hivi hivi. Ya Nandy aliweza kumpikia chakula Koffi Olomide. Nandy kwenye mapishi pia yuko vizuri, sio kwenye muziki tu, hata kwenye mapishi yuko vizuri. Ukitaka kujua nenda kamuulize Bill Nenga, kwa sababu Bill Nenga sasa hivi tunaona anazidi kung'aa tu na ananenepa. Yeah, big shout out, big respect kwa Official Nandy kwa sababu anawakilisha game ya Bongo Flava kwa upande wa wanawake vizuri sana. Yeah, pia waliweza kucheza ngoma yao pamoja ambayo basi watakwenda kushoot video. Hii ni ngoma ambayo itakwenda kutufungulia 2021 kwa upande wa Nandy. Kama tunavyojua Nandy Official amemuita Tanasha Donna ili basi waweze kushoot video yao ambao basi watakwenda kuitoa this year 2021. Na hichi kipindi ni kipindi kigumu sana na Nandy anapitia kazi nyingi sana hichi kipindi, kwa sababu akitoka hapa anatakiwa aende kwenye show Dodoma, alafu akitoka kwenye show Dodoma ndo aje kushoot video na Koffi Olomide. Akimaliza hapo hivi ana kazi ya kushoot video na Tanasha Donna. Kama tunavyojua Tanasha Donna alitua Bongo na akafika pale nyumbani kwa Naseeb Junior Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz mpaka sasa hivi Diamond Platnumz yuko na Tanasha Donna. Na watu wengi wamekuwa wakijiuliza na wakiuliza maswali kuwa Tanasha Donna amerudiana na Diamond Platnumz. Hapana, Tanasha Donna hajarudiana na Diamond Platnumz. Ni amekuja tu kushoot video and then ataenda zake Nairobi kuendelea na shughuli zake. Yeah, mi naitwa Official Rhymesong aka Msanuaji TZ. Unaweza ukanipata in my YouTube channels, pia Instagram. Usisahau kunifollow, natumia jina hilo _official Rhymesong aka Msanuaji TZ. Kama tunavyojua hii game ya Bongo Flava in Tanzania, kuna wanawake ambao basi wamekuja juu sana.
Ya kama Zuchu. Ya, mimi naitwa Official Rapson aka Msanii TZ, that's my name.